Uvira News TV, multimedia service kwa ajili yako.
Naam, asante sana ndugu wapenzi watazamaji wa UVIRA News TV kwa mara nyingine tena leo baada ya kuweza kufanyika jana tarehe 5 award ya LUKULA Music Award, na leo kabisa katika kipindi chenu kipendelevu cha UVA Star News tutapata fursa ya kuweza kumpokea ambaye alitoka mwana hip hop bora kwenye LUKULA Music Award kwenye awamu yake ya pili. Vipi Jeda?
Ya salama kabisa.
Naam. Huyu ni Junior Jeda. Labda kwa siku nyingi sana ulikuwa haupo hapa, ulikuwa uko Burundi baada ya kuweza kubadilisha na jinsi ya kuishi na mfumo mzima wa maisha. Je, kwa siku kuu ya jana, kwa siku yako ya jana kuja kuchukua tuzo ya LUKULA Music Award, kwa upande wako unajisikiaje?
Ya, nimejisikia vizuri, nilijisikia bien sana kabisa. Ya, nimejisikia vizuri.
Na labda unaweza kuambia mashabiki wote nini ambao walikusapoti kwa hali na mali na kuweza kukufanyia vigelegele na kupiga shangwe kwa siku ya jana na kuweza kuja kuhudhuria na kuja kufurahia pamoja na wewe?
Ya, cha kuambia ni kuwashukuru tu ndio cha kwanza, kwa sababu wao ndio walinifanza nipate hiyo tunzo kwa kufuatilia kazi zangu kuanzia platform zote na hata kwenye awadi pia walionyesha shangwe. Donc ni kuwashukuru tu ndio cha maana.
Na ndugu wapenzi watazamaji wa UVIRA News TV, huu ni Junior Jeda ambaye tunapiga naye mastori. Junior, naona kabisa rangi ya mtume unanawiri, unazidi kunawiri. Sijui hizi vitu vinatokana na nini? Labda Uvira josho ilikuwa nyingi sana, msoto Bujumbura, labda raha ndo inakwenda na inakuingia ingia, inaonekana hivyo. Kwa upande wako tupe utofauti kati ya hapa na pale.
Ya, utofauti sio mwingi sana, ila labda niseme mazingira tu, lakini kifukutu huku kipo na kule kipo pia. Na kwa ile kifukutu ndio inaleta rangi kubadilika.
Yaani hapa kuna kifukuta kusema kwamba unaweza ukabadilika rangi na ukawa sawa sawa na jinsi wale ambao wale wanatoka Burundi wanakuja hapa wanachaka.
Mimi ni yule yule tu. Ya, sijabadilika sana, ni yule yule tu.
Lakini tukicheki interview zako ambazo tulizifanya wewe zamani, ile rangi ambayo ulikuwa nayo aidha na rangi ambayo tunakuona leo unaona inakuwa tofauti kidogo, au ndo rangi yako sasa halisi tunakujua ndo Jogo Junior Jeda, hii ndo rangi yake halisi
Labda nilipoondoka ndo rangi imechange kivile.
imenawiri.
Yeah. Ndio hivyo kabisa.
Yep. Na Dogo Junior, baada ya kutoka hapa na kuweza kuingia Burundi, brand pale umepokelewaje kuhusiana na brand yako kuanzia kwa management na kundi nzima ya Peace Music mpaka sasa?
Cha kwanza tungali naendelea kujitahidi ya kufanya kazi kule kabisa kabisa. Ya. Na tunashukuru wenyewe mdogo mdogo wanaanza kutusapoti kivile. Ya, wanaanza fuatilia kazi zetu namna hiyo.
Naam. Na kwa sasa kuhusiana na YouTube channel yako, tulisikia kwamba ushakuwa na Boomplay channel yako ya kuweza watu kuja kusikia mziki wako, audio zako zote ambazo unaziposti. Hicho kitu labda kwa upande wako uliona mabadiliko gani?
Ya, nina Boomplay kwa sasa. Mabadiliko ni kwamba na chanson zangu mu Top Nouveau Congolais iko atoka parmi. Ya, inatambuka hata za wakubwa. Ya, nilikuwa jisikia faraja sana kwa sababu ni kitu ambacho sikukuwa nategemea, ila naona kazi inaendelea kupanda namna ile, na YouTube pia babone wanaongezeka namna hiyo. Ya. Tulikuwa Peace Music iko msaa sisi hivi, ilipochenjiwa jina na kuandikwa Junior Jeda, nikaona babone wanapanda hivi, tuko wisa please. Ya, namna hiyo.
Na unatarajia nini sasa? Yani kitu gani ambacho unachokitaraji baada ya kuweza kutengeneza platform zako kuwa sawa, mambo mengine yote kuweza kukaa sawa sawa kabisa, ili kesho yake uweze kuja kuwa labda superstar kama wanavyokuwa wakubwa zako? Unataraji nini kesho safari?
Cha muhimu ni kujishusha ili wale wakubwa zetu ndio watupandishe namna hiyo na kuhitaji mashauri fulani fulani kutoka kwao. So ukijifanya kimbelembele mengi hautajua kupitia wao. Ni hivyo, ni kujituma tu ya, na kuzidi kujipa bidii kabisa, ndio hivyo.
Na vipi sasa kuhusiana na Evolution, aidha kuendelea maendeleo ya mziki wako toka uweze kutoka hapa Kongo kuweza kwenda Burundi.
Ya, cha muhimu tu ningali naendelea kushukuru mashabiki kwa sababu wao ndio wanaendelea kunifanya nievoliwe kinamna hiyo. Ya.
Labda ni ngoma ngapi ambazo umeshazitengeneza hapo Burundi? Tulisikia kwanza ngoma zako nyingi sana zilikuwa zinafanywa na KZ ndio kutengenezea beats, ni pia ni miongoni mwa wale ambao ni maproducer adimu sana hapo katika mji wa Burundi Bujumbura, ambaye anafanya kazi vizuri. Labda tuambie ngoma ngapi umezifanyia kwake na ngoma ngapi ambazo umezifanya out na studio ya KZ, na ngoma ngapi ambazo labda zipo lakini hamjatarajia kuweza kuziweka wazi.
Ya, cha muhimu ni kwamba piko donc chanson mbili zenye nilitoa kinyume na EP. Ya, nimestorea kwa KZ, moja featuring na Tiros Mfalme, ya, na ingine ndio ile ya mapiano.
Hapana.
Ya, na zingine zipo tu zitaachiwa mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza.
Ya, Mungu akisaidia.
Na katika project zako zote hizo ngoma ambazo katika zile ngoma ambazo mnazitarajia kuziachia mwezi wa kwanza ili watu waweze kuenjoy baada ya kuweza kupitia sikukuu Pasaka, sikukuu ya Christmas pamoja na mwaka mpya, watarajie kuachiwa ngoma ngapi?
Ya, tena niko katika mipango ya EP.
Yep.
Ya, naweza nikawabomolea EP. Ya, namna hiyo.
Na EP. Na labda tuambie kama katika EP yako inaweza kuwa ngoma 6, unatarajia kufanya collab na wasanii wangapi hapa nyumbani na wasanii wangapi wa nje?
Cha muhimu hasa ni wao ndio watafuatilia na wadonge watapata kazi. Ya, mimi nimesha tu waambia siku fulani EP itaanguka. Donc wasubiri.
Ndio tunauliza kwa niaba ya wenye kututizama mida kama na hii. EP, mfano EP yako itakuwa ngoma 7, ngoma 6. Aha. Una kwa wasanii wa nyumbani wa Uvira. Sawa? Unaweza ukapendekeza labda naweza nikafanya nani kwenye EP yangu waweze akakosa mfano, na labda wa Burundi pale unaweza ukapenda sana nani mfanye naye kazi.
Ya, itaweza kuwa peke yangu tu kwa sababu hii fucking game niliwashirikisha wamoja, hii hasa ni yangu peke yangu.
Itakuwa yako peke yako.
Ya.
Okay. Dogo Junior, tunashukuru sana. Labda kuna lolote unaweza kuambia mashabiki wako ambao wanatufuata wakiwa Australia, wakiwa duniani kote, America na pia South Africa, na wenye kutufuata katika nchi yetu jirani ya Burundi, unaweza kuambia nini?
Ya, cha kuambia tu ni kwamba nashukuru kwa yote ambao waliendelea kunitendea kuanzia mwanzo wa mwaka na hivi tunaenda imaliza. Donc cha kuambia wazidi support. Support iongezeke maradufu namna hiyo.
Naam.
Yeah.
Na tunakutakia basi watakie Christmas njema fanzi wako pamoja na mwaka mpya wa heri na mafanikio.
Christmas njema na heri ya mwaka mpya kwenye nyote mafansi mnaoendelea kusapoti mziki wa nyumbani namna hiyo.
Naam, asante sana wapenzi wa watazamaji wa UVIRA NEWS TV. Ni hapa ambapo tunafika mwisho wa interview pamoja na Dogo Junior Jeda ambaye tulipiga naye story nyingi sana na amepata kufahamu mambo mengi, safari yake ya mziki kutoka Uvira hadi kutoka Kongo hadi Burundi Bujumbura kwa sasa, ambapo anaweka makani yake, anaweka nafasi yake. Kwanza ningetaka kuambia kwamba usisahau kushare, kulike, pia kusubscribe channel yako ya Uvira News TV. Nyuma kamera alikuwa ni Moses Majaga Yope, yangu jina ni Abubakar Kashindi Kamwanya, watoto wa mjini wenye pumzi ndogo wananitaga AOG. Moja kwa moja nikuambia kwamba tukutakie tu heri ya mwaka mpya pamoja na Xmas njema kwenu nyote watazamaji wa Uvira News TV.
Uvira News TV, multimedia service kwa ajili yako.